Sasa nikuombe IGP, hii bilioni 1.5 nataka itoe matokeo mapema, na hii hela mimi utaipata wiki ijayo, wiki ijayo. Kwa hiyo wewe na waziri wako mfuatilie. Wewe ukienda kwa katibu mkuu wa Wizara ya Fedha au waziri akikuona umevaa hivyo, ukamwambia na pingu naziachia unazivaa hapa kwenye suruale, hatashindwa kutoa hizo hela. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi nawashangaa ninyi Wizara ya Mambo ya Ndani, na na uhakika hata wengine hapa raia wanawashangaa. Una mstaafu wako amefanya kazi yake nzuri katika miaka yake yote, amemaliza jeshi la polisi bila tatizo lolote, anatakiwa kulipwa mafao yake na mafao yake yapo. Waziri utakaa ofisini kusubiri bila kwenda kuwaombea kwa nini? Katibu mkuu utakaa umekaa ofisini tu, naibu katibu mkuu utakaa umekaa ofisini tu. Kwa nini usichukue haya majina ukatembea ukaenda Wizara ya Fedha ukasema nina wastaafu hapa, nataka pesa zao ziende? Tatizo mawaziri wangu hamcommunicate. Sitaki niseme kwa unafiki, ninasema hapa wanisikie. Hawawezi wastaafu wa polisi mpaka mumsubiri wa rais ndiye akashughulike nao. Mbona jeshini hawanisubiri mimi? Mbunge wa Temeke naye anataka serikali ikalipe bilioni 4 kwa mkopo ambao serikali haikuhusika. Unajua mambo ya ajabu sana. Ninyi manispaa mmekaa mkaenda kuzungumza na CRDB. Mazungumzo yale wala hayajulikani mlikuwa mnazungumza nini. Inawezekana mazungumzo yale ni ya kificho, labda palikuwa na percentage. Mmeshindwa kulipa, mnataka serikali ilipe hilo deni. Kwa hiyo tuna manispaa ngapi, tuna halmashauri ngapi zikawe zinafanya mamikopo yao kule ya ovyo ovyo ya wizi, serikali inakuja kulipa. Hilo msahau, ninyi mtalibeba wenyewe. Kwani shule zote zilizojengwa Tanzania na watu wote waliojenga mahospitali walienda kukopa CRDB? Kwanza ni kukosa nidhamu ya fedha za serikali kwenda kuzinvolve, kwenda kukopa kwenye commercial bank, halafu mnakwenda kulipia fidia, na kwa vyovyote hiyo fidia wale waliotoa maeneo lazima walizungumza na watendaji wa halmashauri. Ndio wizi ulivyokuwa unafanyika. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, najua ulikuwa haupo, lakini ngoja nikutandike tu kwa sababu wamekutuma wewe kuja kuzungumza hapa. Hakuna hela itakayotolewa na serikali. Sana sana serikali inaweza ikatuma wakaguzi na kuchunguza hizo fedha zilikuwa na corruption ni aina gani. Na kamanda wa TAKUKURU naomba ufuatilie hilo, wamenisaidia kujieleza hapa hapa ili tujue hiyo hela nani alikwenda kunegotiate na CRDB. Je, maeneo hayo yalikuwa ya nani? Je, hizo fedha zilizolipwa kweli ndizo zilizokuwa zinastahili? Kama ni bilioni 10 na ngapi amesema? 12. Je, yale majengo yaliyojengwa yana thamani ya bilioni 12? Unaweza ukakopa ukalipa compensation bilioni 12 halafu kajenga majengo ya milioni 500. Yaani hapa mimi nimeshaona ufisadi mkubwa unaelea tu. Najua watakulaumu waliosema, lakini umefanya vizuri kujichongea hapa. Kwa hiyo hakuna hata senti 5 itakayotolewa. Hakuna. Kwa hiyo mtandikwe tu hayo madeni, shauri yenu.
Tukienda kwa utaratibu wa namna hii hatutafika, ndugu zangu. Na haya ndiyo yalikuwa mazoea ya baadhi ya halmashauri kupanga mambo, lakini kumbe wanatengeneza percentage katika maeneo yao.